Ndoa nyama ya ulimi umeikosa.
Leo ni siku njema, nuru imeangaza, moyo umefurika, mapenzi yamejaa. Kwa jina la Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aya, ndugu zangu, kabla ya yote kuendelea na swala letu la ufungishaji ndoa, nilikuwa nahitaji jina la muozeshaji.
Jina muozeshaji nipo hapa.
Nani?
Rashid Kingwendu.
Rashidi Kingwendu.
Kwanza wewe njoo sheo uje ukae upande huu. Sasa umeng'anda tu. Weka huku. Tunani la duniani.
Ah, shehe.
Ehe. So unaona bwana.
Jina la muoaji?
Salumu Kasembo Kasembo.
Salumu Kasembo Kasembo. Jina la shahidi la muoaji?
Said.
Abdalla Said. Jina la shahidi la mfungishaji ndoa?
Mohamed Kingwendu.
Mohamed Kingwendu.
Mwanangu.
Muozeshaji ni wali au baba?
Baba.
Nani?
Kingwendu. Au unaweza kuanza na Rashid, sawa?
Ah, nilikuwa namuomba shahidi wa kiumeni na shahidi wa kikeni wanifuate.
Haya, mfuateni. Wa kiumeni yule pale, wa kikeni huyo huko. Lakini umaanisha kikeni hiyo vipi?
Upendo wa kweli, ibada mbele ya Mola, kila hatua iwe kwa ridhaa ya Allah. Dua za wazazi ziwe kinga kwenu, na pepo iwe mwisho.
Ah, tumeenda ndani, tumerudi kama ifuatavyo. Majibu tumepata salama mazuri, ila baba mkwe ningekuomba ukae vizuri umwangalie mkweo.
Ndio. Haina shida. Hapa mbona la duniani?
Ndio, ungeshikana mikono ingekuwa vizuri zaidi yani.
Very nice good. Ndio.
Kasembo Salumu Kasembo.
Kasembo Salumu Kasembo.
Itikia Rabeka.
Rabeka.
Na kuozesha binti yangu Nandule Abdalla Kingwendu
Nakuozesha binti yangu Nandule Abdalla Kingwendu
kwa mahali tuliokubaliana.
kwa mahali tuliyokubaliana.
Itikia Rabeka.
Rabeka.
Nimekubali kumuoa binti yako
Nimekubali kumuoa binti yako
Nandule Abdalla Kingwendu kwa mahali tuliokubaliana.
Nandure Abdalla Kingwendu kwa mahari tuliyokubaliana.
Kasembo Salumu Kasembo.
Rabeka.
Kasembo Salumu Kasembo.
Rabeka.
Nakuozesha binti yangu Nandule Abdalla Kingwendu
Nakuozesha binti yangu Nandule Abdalla Kingwendu
kwa mahali tuliokubaliana.
kwa mahali tuliyokubaliana.
Itikia naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali kumuoa binti yako Nandure Abdalla Kingwendu kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa binti yako Nandule Abdalla Kingwendu kwa mahali tuliokubaliana.
Pamoja sana.
Nimekuozesha, nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Jamani, tufurahi basi huku mambo yameshaisha huku.
Leo ni siku njema, nuru imeangaza, moyo umefurika, mapenzi yamejaa. Kwa jina la Mola, safari imeanza, baraka zikushuke kila unapotua. Mashallah, ndoa imebarikiwa, mapenzi ya halali yamepambwa na dua. Allah awalinde, awape rehema, maisha ya furaha milele na daima.
Mwanaidi.
Oh. Karibu. Karibu. Oh, karibu shoga yangu. Karibu shoga yangu.
Asante.
Za huko?
Za huko salama.
Sijakuzoea hivyo shoga yangu. Mbona upo hivyo leo?
Wewe acha.
Naachaje na shoga yangu? Sijakuzoea hivyo mimi. Mshaanza kupigana?
Afadhali hata tungepigana kuliko ile nilikuta.
Au umemfumania?
Ni bora ningemfumania. Hapo ningemjua mbaya wangu ni nani.
Kipi kilichokukuta Mashula?
Yaani shemeji yako hajarudi, ana siku ya 4 leo.
Nini?
Nini hujasikia au dharau?
Unanishangaza, unajua unaniambia hivyo.
Sasa nisikwambie na wakati mimi nakwambia jamani.
Umejaribu kwenda kazini kwake?
Kazini kwake nimeenda.
Ehe.
Ila nilichoambiwa ni kwamba ameomba ruhusa, ameenda kijijini, anauguliwa na mgonjwa. Lakini mimi ninachojiuliza, mume wangu kule kijijini hana ndugu hata huyu mmoja. Ndugu zake wote wapo huku mjini. Kule kuna ndugu zangu tu, na katika hao ndugu zangu hakuna ndugu hata huyu mmoja alionipigia simu ya kwamba kuna mtu anaumwa kule nyumbani. Hamna. Yaani hapa nazidi kuchanganyikiwa. Sielewi baba shule nimtafutie wapi.
Unakumbuka yale nilikuwa nakwambiaga? Kwamba shogangu tulia, mwanaume huyo alelewi hivyo, mwanaume huyo afanyiwe hivyo, utambadilisha akili. Unakumbuka eh? Kila siku nakuwekaga chini ndugu yangu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Unanionaga mimi mbaya. Unaona mimi namtaka Bashura. Unaona kinachokukuta? Sasa nikwambie kitu. Kuna siku nikutana naye pale bondeni kwenye matembele. Natoka na zangu kule nakutana naye na bwana anatoka zake huku juu. Kanisimamisha akaniambia shemeji simama. Ehe, vipi? Akanambia mwambie shoga yako. Tena nakupa ubui shoga yangu. Nilikuwa sijakwambia, nilikuwa natafuta siku nikwambie. Kanambia mwambie shoga yako. Kama ni dawa nilikuwa naitafuta, sasa nimeshaipata. Na kwa sasa ipo jikoni inachemka. Na itakapoiva hana budi kuinywa. Upo? Nikamuuliza dawa hiyo dawa gani? Ananiambia ndio ukamwambie, kampe taarifa shoga yako. Usije kunilaumu. Nikamuuliza Bashura, nilimuona. Kaniambia kampe salamu shoga yako. Atainywa. Sasa ndo nahisi. Yale ananiambia siku ile kule, nahisi ndo anajitokeza.
Haya. Kwa hiyo unanipa ushauri gani ndugu wangu?
Hapa cha kushauri, subiri kwanza arudi, muulize alikuwa wapi. Wavumilia tu, kuwa na subira. Mtafute kwa marafiki zake, kwa ndugu zake, piga piga simu haipo, subiria. Kama kagongwa na gari utasikia, kama kagongwa na treni utajua, kama yuko mchwali utajua. Upo? Ngoja tu siku zipite hizi kama tatu tuangalie kama hajarudi. Tutaenda kumtafuta hata hospitali, mchwali kote tutaenda kuzunguka. Tukimkosa hapo kahifadhiwa.
Unamaanisha nini?
Mimi nimekuambia tu. Moja niuza mchwali kafuata nini?
Basi shoga yangu, ukimwona huko mtaani shemeji yako, nipigie simu, unipe taarifa. Niache nikahangaike huko tena sehemu nyingine.
Usijali shoga yangu, kwa hilo tu mimi nitakupigia simu. Yaani nikimuona hata kwa jirani nikaingia ndani nitakwambia.
Haya, kwa heri.
Ngoja nikutoege.
Shemeji, habari za hapa?
Hapa salama tu, labda nyewe huko.
Bora hata useme wewe vipi huko.
Kwa nini?
Hivi shemeji, baba Ashura amenionea wapi?
Swali lako mbona kidogo lina utata?
Leo ni siku ya tatu haonekani nyumbani. Nimemtafuta kila kona, nimeenda mpaka kazini kwenu. Kinachonishangaza zaidi, nimeambiwa ameenda kuuguza. Na kama unavyojua yule ndugu yako hana ndugu yoyote kule kijijini, watu wako huko mjini. Na mimi kule sina ndugu anayeumwa shemeji.
Na ndio maana nikasema kwamba swali lako linanistaajabu kwa sababu ya kitu kimoja. Juzi nimefika kazini kule, tumepishana getini. Yeye anatoka, mimi naingia. Nikamuuliza, haya mbona mapema? Azaba nilikuja kuomba ruhusa na uguliwa kijijini. Akatoka, mimi kaingia ndani. Nilipoingia yule msimamizi wetu akaja akanieleza, kababa na mwenzenu mmoja hapa ameomba ruhusa, anauguliwa kijijini, kwa hiyo ana karibu wiki moja. Kwa hiyo mnataka mjitahidi mkave nafasi yake. Sasa nikataka nijue ni nani anayeumwa au nijue maendeleo ya mgonjwa. Kila nikipiga simu haipatikani. Au wewe unapatikana kwako?
Yaani shemeji, nakwambia mpaka hapa simu yake haipatikani, siku ya tatu leo.
Hapo pagumu. Kwa sababu usema kwamba tumtafute, uzuri sasa hivi mtu anamtafuta kwa simu.
Ndio.
Kama simu haipatikani hapo pagumu, unatafutaje? Aidha tungejua kwamba ameenda kijiji gani, tungeenda kuulizia. Wewe unasema hakuna hata ndugu yako mmoja anayeumwa. Na yeye hana ndugu kijijini. Tutaenda kumtafuta kijiji gani?
Haya shemeji yangu, tunafanyaje sasa?
Hapa pamekuwa pagumu kidogo. Kwa sababu tunaanzaje? Yaani ni bora tungejua kwamba amesemea kijiji gani ili tuanzie na njia hiyo ya hicho kijiji. Ila sasa labda la msingi tufanye kitu kimoja. Wewe nenda. Nenda kapumzike nyumbani kwako. Kutegemeana kwamba ujumbe huu nimeupata sasa hivi. Na muda wenyewe umesha kwenda. Kwa hiyo nenda. Kesho nikirudi kazini jioni nitapitia hapa, tutatafakari kitu gani tukifanya.
Shemeji, mimi ngoja niende tu.
Wewe nenda shemeji. Pole pole sana.
Haya.
Niambie mke wangu.
Safi.
Toto la mapiko wenyewe. Unapendeza sana. Nimeenjoy.
Nimefurahi pia kuwa na wewe.
Kweli? Kabisa.
Ndio.
Sasa nina surprise nataka nikupe.
Surprise? Ipo ndani au ipo hapa?
Unajua mimi naweza nikafanya mazingaombwe hapo. Nikaipata hapa hapa surprise yako.
Kwani wewe mganga?
Hata sio mganga. Kwani wewe ushanikutaga na mikoba au kitunguu?
Hapana.
Basi. Ni kipaji.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, baba yuko wapi?
Wewe Shilo, mbona unanitafuta? Unamuulizia babako sasa hivi asubuhi yote ya nini? Si uende shule au? Si. Kinachokuchekesha wewe hapo ni nini?
Mama, shule kunahitajika na hela.
Wewe mtoto usinichanganye sasa hivi, nenda shule. Inahitajika na hela. Unipa hela hapa. Nimekwambia nenda shule, kinachokuchekesha wewe ni nini?
Alafu mama.
Fumba macho mara moja. Jicho moja naona kabisa linaona kabisa, naona kabisa linaona.
Si shughuli.
Hapo vikope vyako vinafanya fanya hivi. Wewe unaangalia.
Ya, subiri nifumbe.
Hapo sawa. Fumba. Usiangalie, utageuka jiwe. Usifumbue macho, fumbua mdomo. Hata. Wow.
Umeionaje?
Tamu.
Tuna mti humu ndani na chuma tu.
Uliweka wapi? Mbona sijaiona?
Huwezi kuiona.
Au ulificha mfukoni huko?
Hii mazingaombwe tu.
Basi mimi silikuwa mwenyewe.
Hamna kula.
Ah, jamani.
Unajua nini? Sisi mimi uje na asili ya Uswahili. Unaelewa? Wenzetu wazungu wanachukua sana keki. Sisi kwetu matunda zaidi sana kuliko vitu vya kutengeneza na mangano mangano.
Ila tamu kushinda hata keki.
Ndio maana mimi keki yangu nikaleta. Ndio.
Wewe.
Nakulisha kama hivi na kugusa huko.
Zamu yako.
Wanalipizia, wanasemaga usilipizie vibaya. Unajua mimi mwanamume.
Kumbe mlo, naona itaka.
Mimi naenda kwa mama mdogo, kurudi huku mpaka Jumatatu.
Sasa hizi amebadilika huyu mtoto, mimi nashindwa hata kuelewa. Haya, hapo mlangoni, huo mlango unakushinda kufungua au? Ah, hii mizigo, hii ni mizigo jamani. Ah, mpaka nachoka mimi.
Haya.
Baba Shula, ulikuwa wapi siku zote hizi? Na kutafuta na hangaika, manusura tu nigongwe na gari barabarani. Nimekuja kazini sijakupata. Nimeenda kwa marafiki zako, hamna kitu, hamna ndugu yoyote aliyonipa taarifa yoyote. Lakini nakumbuka vizuri, siku unaondoka nyumbani haukuvaa mavazi haya. Na hizi nguo umezitoa wapi Baba Shula?
Mke wangu Mama Shula. Hizi nguo ni ujumbe.
Ujumbe unamaanisha nini? Mimi sikuelewi chochote hapa.
Nakumbuka nilishakwambia hapa. Dawa yako iko jikoni. Inachemka. Sasa hivi naona imeshaiva. Una budi kuitumia. Nimeoa mke wa pili. Yule bi mdogo, wewe ni bi mkubwa.
Unasemaje?
Nadhani umenisikia. Umesubutu kunipiga. Aha. Kumbe humu ndani tunaishi kama kambale. Baba sharubu, mama sharubu. Sio? Sasa kwa taarifa yako, nilikuja kuanza zamu hapa ndani kwako kwa heshima yako mke wangu. Lakini sasa umeipiga, umefuta. Naenda kuanza kwa bibi mdogo.